Shalom shalom, na kusalimia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wewe ambaye unayenifuatilia katika mitandao ya kijamii, usiache ku like, ku comment na kumshirikisha jirani yako kwamba sasa hivi tuko hewani. Lakini pia unaweza ukaangalia kikengele pale na ukabonyeza hicho kikengele na ukasubscribe ili kwamba mahubiri haya uwe wa kwanza kabisa kuyapata pindi tu yanapotoka. Na mimi naamini Mungu, kadri unavyofuatilia, naamini utakuwa unakuwa kiroho kila siku na kuongezeka. Lakini leo nimekuletea ujumbe ambao unasema kwa nini tunanena kwa lugha? Kwa nini, au sababu 10 kwa nini kila mwamini inapaswa kunena kwa lugha. Sababu 10 kwa nini kila mwamini anatakiwa kunena kwa lugha. Sababu 10 kwa nini kila mwamini anatakiwa kunena kwa lugha. Katika kitabu cha Marko 16:17 Biblia inasema, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, watatoa pepo. Mkristo tu anapookoka anaanza prosesi ya kuwa na mamlaka kamili ya Kristo, na hayo mamlaka yanampelekea kutoa pepo. Anapotoa pepo tayari ana mamlaka, lakini kutoa pepo tu haitoshi. Anasema tutanena kwa lugha mpya. Kumbe kuna lugha mpya. Kwa hiyo tunaposema kunena kwa lugha ni mawasiliano baina ya mtu na Mungu. Lugha zetu hata kwa ujumla, lugha zetu zilizopo hapa duniani ni kwamba ni kwa ajili ya mawasiliano husika kwa muamini, ili kupata mawasiliano yale wanatumia lugha zao. Kuna lugha mbalimbali katika Tanzania, tuna lugha 120 na kuendelea inawezekana, lakini makusudi makubwa ya lugha ni kwa ajili ya kuwasiliana. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya kunena kwa lugha, tunazungumza habari ya kuzungumza pamoja na Mungu. Ndio maana katika maandiko matakatifu yanasema kuna lugha ya wanadamu, kuna lugha ya malaika na kuna lugha ya Mungu. Kwa hiyo leo nimekuletea lugha ya Mungu ambayo inasema kunena kwa lugha. Kwa hiyo muamini anapookoka, kitendo anapo na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, watatoa pepo kwa jina la Yesu. Lakini haitoshi tu kutoa pepo, haitoshi tu kuweka kitu chochote, lakini kinachofuata pale unatakiwa kwamba kutamani kunena kwa lugha, utasema kwa lugha mpya. Sasa zipo sababu 10 ambazo nimekuandalia, fuatana pamoja na mimi. Sababu ya kwanza nasema kunena ni ishara ya mwanzo ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Unaposema unanena kwa lugha ni ishara ya mwanzo kabisa ya muamini ya kwamba tunasema sasa wewe umejazwa na Roho. Hiyo inakuwa ni ishara ya kwamba umejazwa na Roho Mtakatifu. Ukisoma katika kitabu cha Matendo, kitabu cha Matendo sura ya pili, Matendo sura ya pili, Matendo sura ya pili, kitabu cha Matendo sura ya pili, sura ya pili mstari wa 4, Biblia inasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Kumbe tunaposema kunena kwa lugha ni Roho Mtakatifu anakujalia kutamka. Sikiliza, ziko lugha ambazo wanadamu wanafundishwa na kuna zipo lugha ambazo mwanadamu anafahamu automatically. Kwa mfano lugha ya kabila lako, au kuingia shuleni ili ufundishwe lugha, au kuingia shuleni ili ufundishwe Kihehe, au kuingia shuleni ili ufundishwe Kisukuma, au kuingia shuleni ili ufundishwe Kigogo, lakini kuna namna ulivyo adapt ukaanza kusema kwa lugha. Kwa hiyo ninapozungumzia habari ya kunena kwa lugha, maana yake ni kuzungumza na Mungu. Ni Mungu mwenyewe anakujalia kwa kadri ya imani yako ambazo umemwamini Kristo. Kumbe inakuwa sasa inakuwa ni hatua ya awali. Lakini jambo la pili, kunena kwa lugha ni kwa ajili ya kujenga roho na nafsi.
Tunaposema unanena kwa lugha, unajenga nafsi yako na roho yako. Katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 14, Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 4, mstari wa 4, Biblia inasema yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, bali hautubu ulijenga kanisa. Yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake. Tunaanza kuona yeye anayenena kwa lugha anajijenga, anajijenga, anajijenga nafsi yake. Kwa sababu gani anajijenga? Ndani ya nafsi kuna vitu vingi. Ndani ya nafsi kuna utashi, ndani ya nafsi kuna akili, ndani ya nafsi kuna nia. Sasa anapokuja Roho Mtakatifu ndani ya moyo wako, anaanza kuijenga ile nafsi. Kama kulikuwa na nia ovu, nia ya mauaji, nia ya pombe, nia ya uzinzi, Roho Mtakatifu anaposhuka ndani yako anakuwa na sababisho la tofauti, analeta matokeo. Unaponena kwa lugha tu namna hii, zile nafsi yako inaanza kufunguliwa, ile nafsi yako inaanza kuleta ukombozi. Kwa sababu gani kunaleta ukombozi? Kwa sababu Roho Mtakatifu anaingilia kati. Inawezekana nia ya nafsi ni kufanya dhambi, inawezekana nia ya nafsi ni kuiba. Unaponena kwa lugha, ile nia yako ya ndani Roho Mtakatifu anaibadilisha. Roho Mtakatifu anaiweka kuwa nia ya kumpenda Kristo. Inakuwa ni nia ya maombi, inakuwa ni nia ya kusoma neno, inakuwa ni nafsi ambayo inatamani vitu vya kimungu kuliko kutamani vitu vya duniani. Ndio maana leo nafsi za watu wengi wanaiba. Kwa hiyo unapookoka, Mungu anabadilisha nafsi yako. Unaponena kwa lugha, unaanza kujijenga nafsi yako, unajijenga nafsi yako, unajijenga nafsi yako, unajijenga. Matokeo yake ndipo tunasababisha tokeo. Kwa hiyo usiponena kwa lugha, maana yake nafsi yako haiwezi kujijenga. Haleluya. Karabashati. Lakini jambo la tatu, kunena kwa lugha kunatukumbusha uwepo wa Roho Mtakatifu. Tunaponena kwa lugha tunakumbusha uwepo wa Roho Mtakatifu. Unajua kila kitu kuna mtu kutambuliwa kwenye uwepo wake. Unajua akija mheshimiwa katika eneo fulani, kuna eneo anatamani atambulike, na wakati mwingine anatamani kutajwa ili kwamba watu wamfahamu yeye ni kiongozi fulani. Anatamani kutajwa ili kwamba yeye atambulike. Na watu wengine usipomsema vizuri kwenye eneo fulani, hata ukimwalika hawezi kuja tena. Hata ukimwambia njoo haji kwa sababu haujamtambua. Kwa hiyo unaponena kwa lugha, Roho Mtakatifu unatambua uwepo wake kwamba upo sasa, upo sasa kwa ajili ya kutenda, upo sasa kwa ajili ya kunena. Unaponena kwa lugha katika uwepo wa kumtambua Roho Mtakatifu, akili yako inakuwa ya tofauti, mtazamo wako unakuwa tofauti. Nataka nikwambie, lazima utambue uwepo wa Roho Mtakatifu. Hatuwezi tu kutambua uwepo wa Roho Mtakatifu bila kunena kwa lugha. Kwa hiyo unaponena kwa lugha unatambua uwepo wake, unatambua Roho Mtakatifu yupo, Mwana Roho Mtakatifu yupo. Kanisa linatambua. Kanisa ambalo linanena kwa lugha, tunajua hapa kuna uhai. Kanisa linalonena kwa lugha, tunajua hapa kweli ni Kristo anahubiriwa. Kanisa linaponena kwa lugha, tunajua kabisa Mkristo huyu ndani yake kuna badiliko, Mkristo huyu anazungumza na Mungu. Lakini Biblia vile vile, unapokuwa kwenye uwepo wa Roho Mtakatifu, anaanza Roho Mtakatifu kuzungumza habari na Mungu. Unajua kwenye sometime kuna kuzungumza na Mungu na kuna kuzungumza ya kibinadamu. Watu wengi kabisa wamekuwa wakiomba maombi ambayo ya kibinadamu. Unakuta anaomba habari ya kumuua mtu, adui yake anajua, akishajua anatengeneza magomvi. Lakini ukinena kwa lugha, shetani haelewi. Ukinena kwa lugha, mapepo hayaelewi. Ukinena kwa lugha, mizimu haielewi. Ukinena kwa lugha, mjomba haelewi, Mume wako haelewi, lakini anayeelewa mwenyewe ni Roho Mtakatifu, anakuombea kwa Baba. Ndiyo maana tunasema ya kwamba Roho Mtakatifu unaponena kwa lugha, Roho Mtakatifu anakuwa ana wigo mkubwa wa kukuombea. Inawezekana umeomba kwa ajili ya kazi, yeye atakuombea kwa ajili ya ajali. Inawezekana umeomba kwa ajili ya kuolewa, yeye atakuombea kwa ajili ya kupata watoto. Inawezekana umeomba kwa ajili ya familia yako okoke, yeye Roho Mtakatifu atakuombea kwa habari ya ulinzi. Kwa hiyo unapokuwa na Roho Mtakatifu unatambua uwepo wake, kuna vitu vingi vinatokea. Lakini jambo la nne, tunaponena kwa lugha tunaomba kulingana na mapenzi ya Mungu. Ukisoma katika Warumi 8:26 utasema Warumi 8:26, kitabu cha Warumi 8:26, Warumi 8:26, tunaomba kulingana na mapenzi ya Mungu. 26, Biblia inasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Unaponena kwa lugha, Roho Mtakatifu anakuwa na uwezo wa kukuombea kwa Baba. Unajua sometimes mwanadamu hajui kuomba. Hata we mwenyewe inafika kipindi hata wakati wa kulala hauwezi ukajua kitu cha kuomba. Kuna wakati mwingine unaweza ukamuuliza mtu kwamba nikuombee kitu gani, anasema mimi sijui cha kuniombea. Lakini unapojazwa na Roho Mtakatifu na unapoanza kunena kwa lugha, Roho Mtakatifu anaanza kukuombea kwa Baba, anaanza kuombea afya yako, anaanza kuombea biashara yako, kwa sababu yeye ndio anajua kuugua kwake. Yeye ndio anajua machungu yako, yeye ndio anajua hatima yako, yeye ndio anajua mustakabali mzima wa maisha. Kwa hiyo unaponena kwa lugha, Roho Mtakatifu anakuombea kulingana na mapenzi ya Mungu mwenyewe, kwa sababu hata wewe mwenyewe unapoingia kwenye maombi, sometime umekuwa ukijiombea wewe mwenyewe, sometime umekuwa ukijiombea, ukiwaombea watoto wako, sometime umekuwa ukiwaombea watu wa karibu yako, umesahau kuliombea taifa, umesahau kuwaombea viongozi wako wa kanisa, umesahau kuwaombea wachungaji. Lakini unapojazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu unaanza kuomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni nini? Mapenzi ya Mungu ni watu kuokolewa. Mapenzi ya Mungu ni nini? Mapenzi ya Mungu ni kuifikia Injili. Unatamani watu wengine waokoke Bwana, unatamani watu wengine wafikiwe Injili Bwana, unatamani na mama yule angempokea Yesu. Unakuwa na mapenzi ya Mungu, lakini unapojazwa na Roho Mtakatifu unaanza kuomba mapenzi ya Mungu. Unaanza sio mapenzi yako tena, sio matamanio yako ya kimwili, sio matamanio yako. Unajua sometimes sasa kuna watu wengi wamekuwa wakiombea ndoa zao, kuna watu wengi wamekuwa wakiombea watoto wao. Nataka nikupe habari njema, hayo yote ni sawa, ni mazuri, lakini nataka nikwambie, unapompata Roho Mtakatifu kwenye maisha yako, unapompata na kujawa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anakuwa na uwezo wa kukuombea. Roho Mtakatifu atakuombea kwenye changamoto zako, zile changamoto ambazo hauzijui, kile chanzo ambacho wewe hukijui. Kuna chanzo cha uchawi ambacho hukijui. Inawezekana umelogwa kijijini kwenu, inawezekana umelogwa kwenye mkoa wako, lakini wewe haujui, unaombea kitu kingine. Unapokuwa na Roho Mtakatifu ndani yako, Roho Mtakatifu ataenda kwenye chanzo cha tatizo yako, Roho Mtakatifu ataenda kwenye chanzo ya ugonjwa wako. Lakini ukiruhusu kunena kwa lugha, karabashatekepo ramaseteta, unapoomba kwa lugha, unapoomba kwa lugha, Roho Mtakatifu anaanza kukuombea kwa mapenzi ya Mungu, sio mapenzi yako tena. Mapenzi yako ni kupata gari, mapenzi yako ni kupata mke, mapenzi yako ni kupata nyumba, mapenzi yako ni kuwa na maisha mazuri. Yote ni sawa, lakini yapo mapenzi makamilifu ya Mungu ambayo anakutaka wewe, na yeye Biblia inasema anatuombea kwa kuugua. Hebu tamani kujawa na Roho Mtakatifu, hebu tamani kuwa na Roho Mtakatifu, hebu tamani kumpokea Roho Mtakatifu. Na kumpokea Roho Mtakatifu ni virahisi, ni kujenga shauku na nia, ni kujenga shauku ndani ya moyo wako, ni kujenga shauku ndani ya nafsi yako, naye atakuja. Lakini anakujaje huyu Roho Mtakatifu? Yeye anakuja tu ukiamini, yeye anakuja tu ukikubali, yeye tu anakuja ukimtaka, ukimtaka hata hapo ambapo unanisikiliza sasa hivi na kunitazama, Roho Mtakatifu yuko hapo. Ukimtaka anakuja, na wewe anakujaza, na wewe atakujaza. Akisha kujaza, utajuaje sasa unanena kwa lugha? No, kwa kadri Roho Mtakatifu alivyokujalia. Na nimekwambia kwamba kunena kwa lugha hakufundishwi, kunena kwa lugha hatuendi shule ukasomea. Roho Mtakatifu anakuja yeye mwenyewe, kwa sababu yeye mwenyewe ni Mungu, ni Mungu kabisa kamili, na ndiye anaweza kutenda. Hata wewe ambaye unayetamani kuwa na vipawa vizuri, unatamani kutembea na uwepo wa Bwana, unapojazwa na Roho Mtakatifu, ishara hizi zitakuwa kwako. Magonjwa unaanza kuponya, ukimwi na utasa utakuwa unawaponya watu, kwa sababu ndani yako kuna Roho Mtakatifu, ndani yako kuna Roho Mtakatifu. Hebu tamani kujazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Sababu ya tano, kuomba kwa lugha unachochea imani yako. Unaponena kwa lugha unachochea imani. Unachochea imani yako. Katika Yuda 1:20 pale, Yuda 1:20 utaona mwenyewe unachochea imani. 1:20. Unaponena kwa lugha unachochea imani. Bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana. Kwa hiyo unaponena kwa lugha unachochea imani yako, unakuwa na matumaini. Imani ni nini? Imani ni kuwa na uwezo. Imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo na bayana yasiyoonekana. Sasa hiyo imani unatakiwa uichochee kwa kunena kwa lugha. Unaponena kwa lugha unachochea imani yako, unaendelea kumwamini Mungu kwenye jambo lako ambalo unalitarajia. Inawezekana unatafuta kazi, unaponena kwa lugha Mungu anakujenga imani na matarajio makubwa ya kupata kazi. Inawezekana hauna mme, inawezekana hauna mke, lakini sasa unaponena kwa lugha Mungu anakupa, anachochea imani yako, unakuwa unasema hata hili nitapata. Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, na kama hauna imani hauwezi kumpendeza Mungu. Kwa hiyo unapompendeza Mungu ukiwa na imani, lazima imani yako ichochewe. Inachochewa kwa maombi, inachochewa kwa kujazwa na Roho Mtakatifu. Unapojazwa na Roho Mtakatifu na ukaanza kunena kwa lugha, imani yako inaongezeka. Mungu anaweza kukuambia nenda sehemu fulani na ukakubali, fanya kitu fulani nakubali. Wakati mwingine akili zetu hazikubali kwamba ugonjwa huu unaponya, lakini kwa sababu unanena kwa lugha na ndani yako umechochea ile imani na unaamini hata hili litapita. Neno la Bwana litakuijia, litasema lisilowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana. Chochea imani yako kwa kunena kwa lugha. Paulo anasema yeye anamshukuru Mungu kwa sababu ananena kwa lugha kuliko watu wote. Alimshukuru Mungu kwa sababu ya kunena. Tamani kunena kwa lugha ili uchochee imani yako. Inawezekana unaumwa, imani yako imetindika, imani yako imeisha. Unajua imani huwa inakufa, imani huwa inaongezeka, imani huwa inakufa. Inawezekana imani yako imekufa. Unaponena kwa lugha unachochea imani yako, unaitengeneza imani yako, unaiumba imani yako. Utakuwa mtu wa tofauti. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Utaanza kumpendeza Mungu kwa sababu tayari umejawa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Tamani kujazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Sasa nawezaje kujazwa na Roho Mtakatifu? Ni kitu simple sana. Kwanza lazima uweke shauku ndani yako, uwe shauku ya kumpokea huyu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu, ni Mungu kamili sawa sawa na Baba. Na huyu Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu, na yeye akiingia ndani yako, Biblia inasema anakufundisha kuyashika yote yaliyoamriwa. Anaanza kukuongoza, anaanza kukuambia usiende hapa, anaanza kukuambia usile hiki, anaanza kukuambia ambatana na huyu kwenye biashara utatoka. Anaanza kukuambia nenda kwa huyu Maisha yako yatanyoka. Roho Mtakatifu anaanza kukuongoza, ataanza kukusaidia ni kazi gani ufanye kwa sasa, ataanza kukuelekeza biashara gani ufanye kwa sasa, kwa sababu anapokuja anakuja Mungu anakaa ndani yetu. Hey, hivi Mungu akikaa ndani yako unakosaje kazi? Mungu akikaa ndani yako hautakuwa tasa. Mungu akikaa ndani yako hautakuwa tapeli. Mungu akikaa ndani yako wizi utaondoka. Mungu akikaa ndani yako kitu chochote ambacho unakitegemea kitaondoka, kwa sababu tayari ndani yako kuna Mungu kamili. Tamani kumpokea Roho Mtakatifu ili alete mabadiliko kwenye nafsi yako. Dhambi ambayo inayokusumbua kwa sababu haujawa na Roho Mtakatifu. Inawezekana umeokoka na bado unafanya dhambi kwa sababu hujampokea Roho Mtakatifu. Ukimpokea Roho Mtakatifu, badiliko la nafsi, badiliko la kitabia hutokea. Mungu akubariki sana wewe uliyenisikiliza, katika jina la Baba na Mwana na Mtakatifu. Amen.